Mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 majira ya saa 2 kasorobo za usiku huko mtaa Mburani B, kata ya Ruvuma, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, tulimkamata Amada Ajabu mwenye miaka 34, Myao, Muislamu, mkazi wa Mburani B, akiwa anamuozesha binti yake aitwaye Jiulize Amada, umri wa miaka 18, Myao, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Mburani, kwa kijana ambaye alijulikana kwa jina la Mohamed Saidi ambaye alikimbia muda mchache baada ya taarifa ya tukio hilo kufika kituoni. Aidha, katika tukio hilo tumeweza kufanikiwa kukamata watu 6 waliohusika katika tukio hilo, akiwemo baba mdogo wa binti huyo pamoja na binti yake. Watuhumiwa wote walifikishwa kituo cha polisi na baada ya mahojiano na uchunguzi wa awali kupitia kumbukumbu katika shule mbili ambazo aliwahi kusoma huyu binti Jiulize, imegundulika kuwa binti huyo alizaliwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 2020. Hivyo kwa sasa binti huyo alikuwa na umri wa miaka 13 na aliacha kufika shule toka mwezi wa 9 mwaka 2022 akiwa darasa la 4. Juhudi za kumtafuta mtuhumiwa Mohamed Saidi zinaendelea na watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani baada ya
Alipofika, kwa sababu nilimuingiza kipindi yuko mkubwa.
Mm.
Sawa. Baada ya kufika hapa, akawa alipofika darasa la tatu, akawa anasema baba, nikifika darasa la nne nikifeli tu mtihani shule nafanya sitaki.
Mm. Mm.
Alipofika darasa la nne ameandika mtihani akapita. Anasema mimi shule sitaki. Baadaye nikatambua kwamba kuna kijana alikuwa anamsumbua.
Unaongea nani?
Sawa. Yule kijana alikuwa anamsumbua ndio sababu ya kutosoma.
Mbaruku nipo huko maeneo ya Kipera hapa.
Yule kijana alikuwa wapi?
Kipera.
Mukulu. Wao wenyewe walikuwa wanajuana tu.
Sio Kipera, Kipera papo. Njoo Kipera kama unakwenda Msumbiji.
Baadaye nilivyomhoji vizuri, yule alikuwa hataki kumtaja.
Hapo mbele kabisa nyosha na barabara kuu hiyo.
Nikamwambia sasa, nikakaa baada ya mwaka sasa.
Kijiweni hapa Kipera. Mko sehemu gani?
Nikamwambia sasa, kama ni hivyo inatakiwa wewe sasa shule utaki na hapa wewe ueleweki mara hapa mara hapa. Sasa ni bora sasa umlete kwanza sasa yeye anayetaka kukuoa, pengine anataka kukusumbua tu.
Naitwa Siwema Isa Jafari.
Nani?
Siwema Isa Jafari
Una miaka mingapi mama?
na miaka 42.
42. Umesema huyu ni mwanao wangapi? Anaitwa nani kwanza?
Anaitwa Niulize Omari Carlos
Miaka mingapi?
na miaka 18.
18.
Ndio.
Mm. Ameacha shule lini?
Sasa hapo ndio sielewi, sasa alikuwa anaishi na mwenzangu.
Sasa msichokielewa jamani, kweli.
Yaani nyinyi mtoto wa kwenu.
Mimi naishi Mukulu na Kawale. Mimi sinaishi Mukulu na Kawale, yeye anaishi naye huko jinsi alivyokuwa anaishi huko mimi sijaelewa.
Mm. Huyo mwanaume anayemuoa anaitwa nani?
Mimi sijui, hajaniambia bado jina sijui.
Umjue hata mkuu wako jina.
Wewe
Mama, hicho kiburi kitakulani kitakuisha.
Hamna, sio kiburi, si nimefika jana sijaambiwa kama anaitwa jina fulani.
Anafanya kazi gani?
Hapo sielewi, ndio nimefika jana.